We must build a tolerant society where people can disagree, but then shake hands at the end of it. Yes, we had a crisis last year. We had a crisis also the year before last. And we were on the streets. But then it's something that Kenya must actually internalize and become a part of our culture. That you can compete very severely, but at the end of it all, people must shake hands and life must continue. Life must continue. That is how democracies are built over the years. Yes, of course, our elections have not been perfect. They're not perfect. We know exactly what has been happening. But Kenya is much more important than individuals. If we break Kenya, there will be no other Kenya tomorrow. We saw what happened in Somalia in 1991. Up to now, there's never been peace in Somalia. Al-Shabaab and all these gangs are roaming around all over the place. People are dying day and night. So we must institutionalize democratic practice in our country where people tolerate each other, where people can compete peacefully, and at the end of it all, people come and shake hands and the country moves on. Yes, we are partners, and we have worked together for a long time. I'm bringing here for today condolences from President William Ruto, President Uhuru Kenyatta, and Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. They've all sent their condolences to the family here. We, as members of ODM, must remain steadfast, and we must work to unify ODM as a strong political party. Yes, in a political party, there's always differences of opinion on some issues. But the political party itself must have a firm stand on a particular issue. And that's why people can talk and talk this way and this way. Ultimately, there's an official position that will be articulated by the party. And the spokesman of the party is usually the Secretary General, so Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. But then, Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana. So, we have a firm stand, we have an arrangement with Kenya Kwanza, and we put it in black and white. And there is a 10-point agenda, which is in the memorandum that we signed. And we want that to be fully implemented. I want to thank our members who have joined the government and are working there. We will give you all the support that you need to be able to discharge your duties properly.
La pili, baba aliniambia na amesema wazi ya kwamba vyama vyote vya kisiasa viko ndani ya siasa kutafuta uongozi wa nchi. Mimi najua nyinyi watu wa HomaBay mnajua tumewahi kushinda uchaguzi kama chama cha ODM. Mnakubali ama mnakataa? Tushawahi kushinda ama hatujawahi shinda? Si tumeshinda? Na najua ndani ya mioyo yenu mnaamini kwamba bado hiki chama kinaweza kushinda uchaguzi. Kama unaamini ODM bado ina uwezo wa kuunda serikali, niinulie mkono hapo tafadhali nione. Kwa hivyo kama mnaamini kwamba chama hiki bado kina nguvu na uwezo wa kuweza kuunda serikali, katibu mkuu wa chama akisema kwamba mimi sitounga mtu mwingine mkono bali baba Raila Amolo Odinga, katibu amekosea? Katibu amekosea? So mimi nataka niwaambie, kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu.
Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale. Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapea Osotsi kazi, akasema Sifuna wewe baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo. Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali, mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. Nimesikia ndugu yangu hapa anaitwa Charles Kamuren. Kamuren, sisi Waluhya huwa tunasema kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelelee. Mimi ni Mbukusu, kazi kinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? Sisi ndio tunajua pahali chama kiko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hey, wewe unasema mmepumzika sasa. Mimi nawaambia msipumzike sana. Msipumzike sana, mlale, msahau kazi ya wananchi. Tafadhali fanyieni wananchi kazi. Na tunapokumbushana yale mambo ambayo tumesikizana, watu wasichukulie vibaya. Sisi baba ametuambia tunaweza kutoa maoni, lakini tunapotoa maoni tutoe maoni kwa njia ya heshima. Tusikoseane wengine heshima. Jacob, mimi naomba tu ya kwamba hiki chama, the only thing we can do for this party, chama ambacho Charles Ong'ondo Were alikuwa na kienzi, tuwe na umoja. Tunaweza kuwa na mitazamo tofauti kuhusu mambo fulani, but if this party remains united, this ODM, baba, the future is extremely bright. Hawa watu wanapenda hiki chama. So sisi kama viongozi tusipotoshe wafuasi wetu ya kwamba ulisema 2027 chama cha ODM lazima kiwe kwenye debe. Those are the instructions I take. Fortunately for me as SG, I take instructions from one center. The day those instructions change, you will hear from me. Thank you very much and God bless you.
Here. But this particular zone, this particular area is an ODM zone. And as we move forward, we will be going to the by-election here in Kasipul, Ugunja, and other places. We just want to be clear that we don't want to be in competition with our allies. We want cooperation. We want to work together to ensure that these seats that were ODM seats remain ODM seats, and we move forward as an ODM team and a united ODM family. United ODM family. United ODM. Na mimi niliona watu wengine walikuwa wamejipeleka huko Wamunyoro, wakaanza kutusi baba. Wanasimama pale kwa stage, wanasema huyo mzee sijui yako namna gani, huyu mzee sijui yako namna gani. Mimi nataka niwaelezee, huyu baba wetu huyu ndio tunampigania, huyu ndio tunamtegemea, na ndio baba wa Kenya. Ukimtusi tunakutusi. Ukimtusi tunakufanyia nini? Ukimdharau tunakudharau. Ukimdharau tunafanya nini? Tunakudharau. Hiyo ndio mambo yetu. Na vile nyinyi mlitusi mzee, sisi hatuna masaa na nyinyi watu wa kutusi mzee, hatuko huko. You are our ministers in the broad-based. We support you. We stand with you. We are behind you. Yeah, do your work. We support you. And so far, you people have done a good job. You have made a difference. Mheshimiwa Mbadi, you are on TV and you are saying things that make sense to the common mwananchi. You are translating them. This Opiyo Wandayi, sometimes I see you in Bomet, sometimes you are in Kilifi, sometimes you are in... But when you come to HomaBay, talk about HomaBay and what matters to the people of HomaBay. What you go to Kilifi, talk about Kilifi and what matters to them. That is how it is done. When you come to HomaBay, Mbadi, you tell us about how money is circulating and percolating in HomaBay. That is how it is done. And there is nothing absolutely wrong with you outlining your agenda for this region as your agenda for the other regions in this country. Kosa wacho gigo marach, koro kizungu madhuma madongo go kuginene.
Baba, this county of HomaBay is united in terms of leadership. We are united. We are in ODM. Let me repeat, I am in ODM. I am not official of ODM because the law does not allow me, but I am a member, a life member of ODM. I am not about to relinquish that. We work together with governor. We sit. Kadwa pogo gik mabiro ka. Anyiso nyawang'ai ni bed Homa Bay we thagori. Pesa biro a malo kaluwari nikech ikia. Nikech an ema anie toko. And you will see, uneno, nitie yo moro ka manyo chando Ng'ondo kabisa ni Karabok Adiedo kiluongo na Adiedo Karabok tichwanye. Nyocha nyiso Ng'ondo nadhi keto ne pesa mondo lose piyo piyo ne aseketo. Ni e budget idhi lose piyo piyo mondo orum. But let me now conclude, Baba. I have been the chairman of ODM for 10 years. I'm the longest serving chairman of ODM to date. And I belong to this party. I put a lot of effort since you sent us to the government. And the reason why I'm putting a lot of effort to reform this economy, Baba, I found this economy in bad shape. Si mchezo. Ilikuwa mbaya. It was bad. But the reason why I'm putting my effort, apart from being patriotic, I wanted to demonstrate to the whole world that if Raila Odinga became the president, these are the people he would have gone with to the government, and this is what they would have done. And therefore, my concluding remarks is that if I am there, I expect total 100 support from the party. Starting with the Secretary General, my brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone that ODM can run a government. May God bless.
That is our crocodile, our very own crocodile, Nyang Jadimo, Minister for Finance. Now allow me to